Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo katika ikulu ya Agano la Saba, nipo na Yeremia Lukaga pamoja na Flora Renatus ambao wote siku ya leo tutakwenda kujua nini ambacho kiliwafikisha katika mikono mitakatifu ya Mfalme Zumaridi, hii ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi matakatifu ya sadaka ya ukombozi wa dunia ambayo Julai mosi ya mwaka 2018 itapata kutamalaki katika madhabahu takatifu ya ikulu ya Agano la Saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu Yeremia Lukaga, kwa mara ya kwanza habari za Mfalme Zumaridi ulizipataje na ni nini ambacho kilikuvutia na kikakufanya ufike mahala hapa?
Tangulize kwa kuwasalimia kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu Yohana Gervas hata kupata nafasi hii ya kuweza kuongea nanyi kupitia YouTube ZumaridiNews TV. Pia nishukuru kwa nafasi hii, maana ni nafasi adimu na ya kipekee. Mimi nimepokea imani hii ya Mfalme Zumaridi mwaka 2016 mwezi wa 4 mwishoni. Na imani hii nilishuhudiwa na kijana rafiki yangu ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi sehemu moja. Alipata matatizo ndani ya maisha yake ambayo yalifanya naye aipate neema hii ya Mfalme Zumaridi, ya kumjua Mfalme Zumaridi. Sasa kutokana na kupata pumziko ndani ya Mfalme Zumaridi, na mimi kama mwanadamu niliweza kupata matatizo, maana shetani naye nami alinifunga kwa njia moja ama nyingine. Nilivyopeana na habari juu ya misukosuko nilionayo juu ya maisha yangu, akanijuza kuwa Mfalme Zumaridi, nami nikawa nimejiongea ndani ya imani ya Mfalme Zumaridi toka siku hiyo.
Amina.
Amen.
Nini ambacho kilikuwa kipo ndani yako ambacho ni tatizo ambalo likufanya uweze kumtafuta Mfalme Zumaridi baada ya kushuhudiwa?
Zaidi kikubwa ilikuwa ni mambo ya kazi, maana niliweza kupata matatizo sehemu ya kazi, nikawa nimesimamishwa kazi. Kwa hiyo nilikaa takriban miaka 2 sina kazi ya kufanya. Maana yani kila mlango ulikuwa umefungwa, kila ninapobisha bodi hakuna mlango unaofunguliwa. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinanifanya nijue imani hii ya Mfalme Zumaridi ni magonjwa yaliyokuwa yakinisibu juu ya afya yangu. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilisumbuka na vidonda hivi takriban miaka 6 7. Halafu na upungufu wa damu ndani ya mwili wangu, nilikuwa nikizimia ovyo ovyo, siwezi kufanya nguvu ya kubwa au kukimbia kilomita moja. Lazima nipate kizunguzungu nianguke. Sasa nilivyoenda katika mahospitali makubwa na kuchukua vipimo, wakaniambia damu yangu ina upungufu wa sukari. Kwa hiyo ilikuwa na tatizo. Sasa nilitumia madawa, nikatumia masharti yao, lakini sikuweza kupata pumziko, ikiwemo na vidonda vya tumbo, lakini magonjwa yote sugu hayo mawili niliweza kuyakabidhi kwa Mfalme Zumaridi. Mpaka sasa hivi ni relax, niko safi kabisa. Yaani kwa lugha nyingine niliponea kwa Mfalme Zumaridi.
Kwa sasa hivi umeshapona. Amina. Flora Renatus, kwa mara ya kwanza habari za Mfalme Zumaridi kwa upande wako wewe ulizipataje pataje na nini ambacho kilikusukuma na ukafika kwa Mfalme Zumaridi?
Amina mtumishi. Mimi pia namshukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Najua labda aliniona huko nilikokuwa na akanisogeza karibu yake. Mi mara ya kwanza habari za Mfalme Zumaridi nilishuhudiwa na rafiki yangu ambaye alikuwa karibu na mimi sana.
Ndio.
Nilikuwa nikiongea naye, naenda kanisani, naenda kanisani, na mimi nikasema unaenda kanisani, ngoja na mimi nije kanisani leo. Kwa hiyo siku hiyo tukawa tumejumuika tukafika kwa Mfalme Zumaridi, tukaongea naye, lakini katika kuongea naye kuna vitu ambavyo aliniambia ni kuhusu ugonjwa wa mama yangu ambaye ni kweli kipindi hicho alikuwa yuko hoi anaumwa sana.
Ndio.
Lakini nilienda sikuwa najua kama nitakikuta kile. Kwa alivyoniambia habari za kuhusu mama yangu na alichokuwa ameniambia ni kweli kabisa. Kwa hiyo nikajikuta navutika sana na kuendelea kuabudu hapo. Kwa hiyo siku nilipotoka hapo nikaenda nyumbani, kwa kweli nikamshuhudia mama yangu ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Nikamshuhudia, nikamwambia kila kitu. Nilipomwambia nikamwambia na kimeonekana hiki na hiki na hiki na hiki upande wako. Na kwangu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilionekana katika maisha yangu ambavyo ni vya ukweli kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomfikishia mama hizo habari, mama alizipokea kabisa. Namshukuru Zumaridi kwamba pia na mama nikamchukua na nikafika naye kwa Mfalme Zumaridi, kwa kweli akasomewa na yeye pia ramani yake, yakaonekana matatizo yalionayo, ila wakati wake tu wa kuwapo katika dunia hii ulikuwa umeisha kwisha.
Amina. Turudi kwako Yeremia Lukaga.
Amen.
Licha ya magonjwa ambayo Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi amekuponya, ni nini ambacho unakiona katika ufalme wa Mfalme Zumaridi kikitendeka ambacho kinakuhamasisha na kukuonesha kabisa wazi kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu?
Mimi kilichonifungua hakuna kitu zaidi ya neno. Neno ndilo lilinifungua mimi na kujua hakika huyu ni Mungu wa kweli, lililotoka ndani ya kinywa cha Mfalme Zumaridi, na kutambua kwamba hakika huyu anayeongea ndani ya Mfalme Zumaridi ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu nazo nchi. Neno ndilo lilinifungua, kupitia neno, kupitia mafundisho niliweza kumuelewa Mfalme Zumaridi kwamba huyu hakika ni Mungu kanirudia.
Lakini kitu kikubwa ni namna nilivyokuwa kabla ya imani hii, nilivyokuwa nikiishi. Nilikuwa ndio, si kwamba labda nilikuwa mpagani, nilikuwa ndani ya imani ndani ya miaka 39, sasa hivi na miaka 42.
Ndio.
Lakini kiongozi aliyekuwa akinichunga kuweza kuona matendo yangu mimi kama mimi. Unaona? Nilikuwa na uwezo kufanya ninavyotaka mimi, na kanisani nikienda, wala kiongozi aliyekuwa akinichunga kuweza kuona matendo yangu yoyote yale. Kama ni Ekaristi ile nilila, lakini nikiwa bado niko mchafu tu. Unaona? Lakini baada ya kuipokea imani ya Mungu wa Zumaridi ambaye ni Mungu wa kweli, sasa nimeshangaa imani hii ukienda tofauti. Mfalme Zumaridi, kwa sababu yeye ni Mungu ndani yake na ni roho na anaona, ameweza kuwa anatukanya kama kanisa ambao tuko chini yake tayari. Ukienda tofauti lazima akuita akukanye, kwa sababu yeye ni Mungu anayeona matendo ya mwanadamu. Nikagundua kumbe we mtu ambaye ana roho wa Mungu ni vigumu kuona matendo yake. Sasa wewe kutoka kwenye mkono wa shetani na kukurudisha kwenye mkono wa Mungu ni yani hawezi. Sasa nilivyoona mfalme Zumaridi analikemea kanisa kwa sababu alikuwa anatukanya waziwazi, na mtu mwingine sio usishangaa na kuita mbele ya madhabahu na kukukanya na kukuelekeza ili unyoke uikimbie dhambi umrudie Mungu. Sasa mtumishi nikagundua kama huyu hakika ni Mungu. Kama akaona matendo yangu mimi ambayo nayafanya silini, lakini yeye ameyaona na kunieleza na ina maana sasa ndio maana ambayo tumeipokea imani ya Mungu wa Zumaridi, Mungu wa kweli, tunaabudu tukiwa na hofu ya Mungu. Tunaikimbia dhambi sisi wenyewe, kwa sababu ukitenda tofauti uwe mahala popote pale, lazima jicho la Mungu likumulike likuone. Kwa hiyo hiyo ilinisimamisha kwamba hakika huyo ni Mungu ambaye ameweza kuona matendo yangu ya silini na kuniita na kunikanya.
Amina. Flora Renatus, ni muda gani sasa upo katika imani takatifu ya Mfalme Zumaridi?
Huu ni mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa tatu. Ndani ya miaka mitatu, ni vitu gani ambavyo vimezidi kukuhamasisha na kukuvutia uendelee kuwepo kwa Mfalme Zumaridi mpaka leo?
Kwa kweli ni vitu vingi, nikianza kueleza vyote nitasummarize tu.
Ndio.
Maanake nikianza kueleza vyote nitaeleza kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Ni vitu vingi kwa kweli. Ila kikubwa zaidi ambacho naweza nikakisema ni yale mafundisho ambayo nayapata kutoka kwake. Nasikia sauti ya Mungu ikinionya kuhusiana na tabia chafu au nikiwa naenda kinyume na matakwa yeye ambayo anayataka. Naona kabisa kitu nilichokuwa nacho mimi, Flora huyu aliyopo sasa hivi sio Flora yule ambaye nilikuwepo zamani. Na hata watu ambao wataniona tabia, mabadiliko, nilikuwa ni mdada wa mjini, yani starehe, maisha fulani ya kunywa pombe, vijiwe hivyo, kwenda klabu, yani maisha ambayo yalikuwa sio mazuri kwa kweli.
Tofauti yake ni nini? Kama tabia gani? Ndio.
Hata mama yangu alijaribu sana kuongea na mimi lakini alishindwa. Kwa kinachonifanya niamini kwamba Zumaridi ni Mungu kweli chini ya jua, kwa sababu kaweza kuninyoosha. Nimetoka nilikokuwa, sasa nimenyooka kabisa, naenda. Yani na nikitaka kwenda hivi ananirudisha. Kwa ni vitu vingi ambavyo naweza nikasema ni Mungu, kwa sababu naviona vingine kwa macho, navisikia kwa sauti, miujiza ambayo anaifanya ambayo sikuwahi kuiona sehemu yoyote. Leo nimekuwa na hofu, yani hata kuna kitu naweza nikawa nafanya nikaona lakini hapa nakosea. Yani ile hofu, lakini zamani nilikuwa nafanya.
Sadaka takatifu inakwenda kutolewa Julai mosi ya mwaka 2018. Nini ambacho unakielewa wewe binafsi kuhusiana na sadaka hii ya ukombozi wa dunia, na pengine nini ambacho umejiandaa, lakini pia kipi ambacho tunatakiwa kujiandaa nacho?
Yaani kitu ambacho tunapaswa kabisa kujiandaa nacho ni kupokea ile sadaka, kwamba sadaka imetolewa, imefanyika kuwa ni harufu na manukato mbele za Mwenyezi Mungu. Basi ni sadaka ya ukombozi wa dunia, si ya wana Redemption tu. Hii ni sadaka ya dunia nzima. Watu wanaoangalia Zumaridi TV wasikie na waelewe hii kwamba imetolewa kwa watu wote wa dunia nzima. Kwa hiyo watu wote wamefunguliwa kupitia sadaka hii ambayo inaenda kutolewa na Mfalme Zumaridi tarehe 1 ya mwezi wa 7. Inaenda kufungua, imeenda kufungua vitu vingi ambavyo shetani tayari alikuwa ameshafunga juu ya wanadamu. Wanadamu wakawa wanaishi maisha ambayo si ya kwao, wanaishi maisha ambayo ni kopi, si maisha ambayo walikuja nayo, walioshushwa nayo kutoka katika ufalme. Kwa hiyo yani wanadamu waipokee, si kama wasiipokee kwa namna tofauti kama ambavyo watu ambao wameshaanza kusema kwamba labda mfalme anatoa kafara.
Ndio.
Hapana. Hii ni sadaka ambayo imeenda kuwakomboa wanadamu wote duniani kutoka katika vifungo na maisha ambao walikuwa wametawaliwa na shetani, na sasa wanaenda katika mkono wa kuume, mkono wa Mungu Baba aliyetuumba.
Yeremia Lukaga, sadaka kwa upande wako wewe unavyoelewa ni kitu gani?
Sadaka ni nini? Maana kuna mtu mwingine anza kana nasikia sadaka inaenda kutolewa, lakini hata sadaka hajui ni nini. Wewe nini unachokielewa kuhusiana na sadaka?
Ninachokielewa mimi kuhusu sadaka anayotoa Mfalme Zumaridi kwa ajili ya kuikomboa dunia. Dunia hii, mwandishi wa habari wa Mfalme Zumaridi Yohana Gervas, ilikuwa imekamatwa na shetani. Toka Lusiferi anafukuzwa mbinguni anashuka duniani, alikamata dunia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya kututeka na sisi wanadamu ambao tulipandwa na Mungu katika dunia hii, shetani alitupandikizia maroho, tukaenda kinyume na Mungu, tukamkosea Mungu kwa njia mbalimbali, kwa uzinzi, kwa ulevi, kwa kuchukiana sisi wenyewe kwa wenyewe, akatufanya tukawa kama wanyama katika uso wa dunia. Sasa tukaenda tukawa chukizo mbele za Mungu aliyetuumba. Sasa Mungu na sisi katurudia kupitia Mfalme Zumaridi aliyeko ndani yake, katurudia. Sasa kutokana na tulikuwa tumeshakaa mkono wa kushoto na Mungu, sasa lazima tutolee sadaka ya kuteketeza. Unaona, ili basi tuweze kurehemiwa na Mungu Baba kupitia ile sadaka iliyo ambayo ni kubwa, takriban zaidi ya milioni 60. Ni sadaka kubwa sana. Sadaka kubwa sana ambayo hata watumishi ambao tunawasoma katika maandiko au Biblia hawajawahi kutenda kitu kama hicho. Unaona? Kwa hiyo ni sadaka ambayo ni ya ukombozi wa dunia. Watu waipokee katika roho na kweli. Ni sadaka, si sadaka kama ambavyo watu kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba Mfalme Zumaridi anatoa kafara. Hapana. Wanaosema hivi ni watu ambao hawajaelewa. Waelewe basi kupitia hata kipindi hiki kwamba ni sadaka ya ukombozi wa dunia, ili na Mungu, na sisi Mungu aturehemu, atusamehe, maana aliyetubeba ni Mfalme Zumaridi. Aliyetubeba ni yeye. Muda wote yuko kwenye maombi, toka mlima wa kwanza mpaka mlima wa kumi, yuko kwenye kuiombea dunia. Lakini mwisho wote anahitimisha kwa kutoa sadaka ambayo itakuwa ni manukato mbele za Mungu, aweze kuturehemu, tumrudie yeye.
Amina. Flora Renatus, takribani ni siku moja tu imesalia, Jumapili moja imesalia ya kupokea vitu ambavyo Mungu amekuwa akiviweka ndani ya wana maombi kuanzia mlima wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tisa na hatimaye mlima wa 10, na ni mlima ambao Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi kaahidi atakwenda kujazizia vitu hata vile ambavyo watu kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kuvipokea kwa sababu mbalimbali ambazo zinapatikana katika ulimwengu wa roho. Nini ambacho nakiona kizingatiwe ili kusudi watu wanaopokea tupate kupokea sawasawa kama jinsi ambavyo inavyokuwa imetarajiwa?
Yaani hapa inatupasa tu tuishi katika maisha ya utakatifu sana, kwa sababu muda umebakia ni mchache sana, ni siku chache sana. Alafu ni bora tungeharibu kule mwanzo kwamba huku mwisho tungekuja kupata rehema ya kusamehewa. Lakini tunakoelekea ni mwisho sasa. Ina maana tukikosa mlima huu wa 10, ina maana tumekosa kila kitu. Ila si hatutafanana na aliyekosa mlima wa kwanza, maana yake ataupata kwa mlima wa 10 alichokikosa. Lakini sasa tunapaswa tukae katika hali ya utakatifu sana, tukiwa na hali ya udai. Tusiruhusu mawazo mengine zaidi ya mawazo ya kumtafakari Muumba aliyetuumba. Tudai kwamba tusitoke katika network yake, ili kusudi tu tukipokee hicho ambacho kinakuja, kwa sababu sio kidogo. Ameahidi anakusanya kuanzia mlima wa kwanza na mpaka mlima wa 10. Kwa tukae katika roho tupokee, na hata yeye pia si mchoyo, hata kwa watu wanaoiangalia Zumaridi TV kwamba aliahidi ukiangalia katika roho na kweli anakujazia vile vitu. Kwa hata watazamaji pia wakae katika utakatifu, wakae katika hali ya udai, wamdai, wapokee vile ambavyo Zumaridi anaenda kuvitoa katika mlima huu wa 10.
Amina. Nikushukuru ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nilikuwa na Flora Renatus pamoja na Yeremia Rukaga ambao kwa pamoja wametujuza nini ambacho kiliwafikisha katika mikono mitakatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, lakini vile vile nini ambacho wamezidi kukishuhudia ambacho kimezidi kuwafanya waendelee kuwepo, lakini pia nini ambacho wanakitegemea na kukitaraji katika sadaka takatifu, sadaka ukombozi wa dunia ambayo itakwenda kutolewa Julai mosi ya mwaka 2018. Na tukio hili la sadaka ya kihistoria hapa duniani litapata kurushwa mubashara kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV, lakini pia tukio hili utaweza kuitazama kupitia facebook.com/ZumaridiNewsTV, lakini pia ambaye utaweza kutufuatilia kupitia zumaridinewstv.blogspot.com. Utaweza kutazama tukio hili moja kwa moja likirushwa kutoka katika maeneo haya ya Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania.